Jeshi la UHAMIAJI mkoa wa Dar es Salaam limefanya usafi katika hospitali ya rufaa ya Temeke jijini Dar es Salaam ikiwa ni sehemu ya maadhimisho hayo, ambapo vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM kutoka Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili nao wakashiriki kutoa vipimo bure kwa akina mama waliolazwa katika hospitali hiyo. Yote hayo ikiwa ni sehemu ya kusherehekea siku ya uhuru. Hamisi Sulemani ana taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa zoezi hilo la usafi, mratibu wa uhamiaji Kenneth Danga kutoka wilaya Temeke amesema jeshi la uhamiaji limeungana katika zoezi hilo ili kuitikia wito wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kushiriki kazi za kijamii.
Sisi kama uhamiaji tumekuja hapa kuadhimisha kwa kufanya usafi maeneo mbalimbali ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke. Kwa hiyo tuko hapa kwa ujumla wetu mkoa mzima uhamiaji kuadhimisha kwa kufanya usafi katika maeneo yote ya hospitali hii.
Kama tunavyoona Mheshimiwa wetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan jinsi anavyosukuma maendeleo mbele. Kwa hiyo niwaombe hata wananchi wajitahidi kufanya kile ambacho Mheshimiwa Rais anatuagiza, wajitahidi sana kujitoa. Kama kwa mfano kwa siku hii ya leo wangejitahidi sana kusafisha mazingira yao, hata mazingira ya nyumbani, mazingira ya mitaani, tusiwaachie tu wale watendaji kata au wakuja kuzoa takataka.
Unapofanya hivi, kwanza niwaambie ndugu zangu, mmefanya ibada, kwa sababu hii ni ibada. Tunaambiwa katika dini zote tuwazuru wagonjwa. Kwa unapokuja leo mkafanya hiki, basi mmesaidia sana sehemu kubwa, kwa sababu sisi tutafanya jukumu lingine na jukumu ambalo tutakao tulifanya mmelifanya nyinyi. Lakini pia tukuwakumbushe magonjwa ambayo pia tunayapokea yanatokana na uchafu. Kwa hiyo hiki pia mmepambana kuonyesha kwamba tupunguze magonjwa ya maambukizi kwa kufanya usafi. Kwa hiyo tunapofanya usafi tutapunguza pia magonjwa kwa asilimia 60 tunapofanya usafi.
Aidha, umoja wa vijana wa CCM kutoka Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS wamempongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan huku wakielezea kumuunga mkono katika harakati zake za kuwaletea wananchi maendeleo.
Itoshe tu kusema kwamba kwa nchi yetu toka ilikotoka mpaka sasa hivi imefanya mambo mengi makubwa sana, hasa katika swala la afya. Kubwa sana katika kuendelea kuajiri vijana katika idara ya afya kukidhi mahitaji ya Watanzania.
Hamisi Suleiman, Channel 10.
Shukran sana Hamisi Sulemani kwa taarifa hiyo.